Na wabonyeze kwa subscribe, watu subscribe zaidi na wa zaidi na zaidi na zaidi na warudie na warudie.
Wabonyeze wapi?
Wabonyeze kwa subscribe. Subscribe, watu subscribe zaidi zaidi na zaidi.
Watawasubscribe kabisa.
Kabisa na kabisa, na warudie na warudie na warudie, wawapee watoto na watoto wao wote, wadada, ndugu.
Na hiyo ndio support kubwa yenyewe. Unajua watu wakisubscribe wataendelea kuwatizama wakiwa wengi.
Na hapo ndio tunaangaliwa sana, na hapo ndio tunaangalia sana, ndio tunasema wale ambao wanatutazama wakibonyeza, hapo ndio wanatutuma mahali tunastahili.
Na nini?
Habari ya wewe?
Mzuri sana mama.
Kuna shida gani? Naona unagonga mlango.
Naomba kazi. Kazi ya nyumba.
Kazi ya nyumba. Wewe unaweza fanya kazi ya nyumba?
Naweza fanya kazi vizuri.
Unajua kazi?
Najua kazi.
Yote mpaka jikoni, kupika, kufua, yote unajua?
Naweza fua, naweza pika, naweza kila kitu, kila mandazi naweza fanya kazi vizuri mama.
Kila kitu mpaka mandazi. Ay.
Asante.
Kama kazi utafanya mimi sina neno. Hiyo ingine tutaongea ndani. Karibu.
Asante sana. Mungu akubariki.
Amen, na wewe ubarikiwe pia. Usiogope. Ukifika hapa we jihisi uko nyumbani. Ay, ile mimi nakuomba nikuulize. Mambo ya sigara kwangu mfanyakazi hapana. Sitaki avute sigara, sitaki awe anakunywa pombe, na sitaki awe ni mtu wa kutangatanga, ati mtu anatangatanga. Kaa kwa boma, fanya kazi iliyokuleta. Hapo tutapatana, utaona nikikuuliza swali. Sawa?
Sawa. Mama, mimi ni Mkristo.
Kabisa.
Mimi ni Mkristo, nimeokoka.
Amen.
Nimeokoka kabisa.
Amen.
Hii ndio silaha yangu.
Amen.
Hii ndio silaha yangu tu.
Amen. Kama umeokoka ni sawa. Kama umeokoka Yesu ni Bwana ni sawa.
Kabisa.
Aya, sawa.
Toka, wainitia nini mama?
Njoo. Nimepata mfanyakazi. Mfanyakazi nimepata, tulikuwa na haja na mfanyakazi. Hiyo ndio salamu umemsalimia.
Ah, mama, kwani salamu gani ulikuwa unataka nimsalimu? Be mama.
Nimepata mgeni. Ah, usikae hapo. Kalia pale.
Mgeni wa nini huyu?
Kalia pale. Mgeni mfanyakazi.
Wa kufanya nini?
Kazi ya nyumba.
Kazi gani?
Si kazi, tulikuwa na haja na mfanyakazi wa kufanya kazi.
Wa kufanya nini?
Kazi zile zilikuwa hata nyasi kufyeka.
Kazi gani?
Wewe unaweza fyeka hiyo nyasi?
Kazi gani?
Unaweza fyeka nyasi wewe? Wewe unaweza osha hata gari, hata ukiambiwa hata kikombe peke yake kushika ni balaa.
Mama.
Unaweza gusa hata kikombe, nyasi huwezi. Sasa nimeleta mfanyakazi kijana mwenyewe amejitolea afanye kazi wapi? Wewe uone hata kama ni kitu. Samantha, mlikuwa
Na mama.
Si ungetafuta mtu mwingine sasa huyu nani huyu?
ako na shida gani na ni kijana ako sawa?
Oh, mwani vile yako ana kichaa, yani amejibeba sijui chokoromo kota kule kule nje umeleta hapa.
Nguo atajinunulia, ndio maana ako na haja afanye kazi, apate pesa zake, akae vizuri, maisha mazuri. Ni shida tu ndio ako naye, lakini akishamaliza Samantha.
Na mama.
Okay, unajua hii dunia kuna ile rogo. Unajua nikiongea nikiact Kikongo sana, wenye wanasikianga ni Wakongo tu peke yake. Lakini ukiangalia Kenya wanasikia Kiswahili, Tanzania wanasikia Kiswahili, Uganda, Rwanda, hata Kongo, Burundi, wote wanasikia Kiswahili. Sasa tena movie zangu nilikuwa naona nikiact na Wakenya, si kusema ati sitaki Wakongo, lakini kuna venye movie zangu na karakta labda ya Wakongo na sisi, kuna venye mimi nilikuwa nataka ule mtu hata kiact cha ukweli unaona ni acting. So bila haya, bila kuogopa. So nikaona Wakongo sometime kuna venye wanaogopa kuact movie, mama ama akipewa sende fulani ifanya hii, anaona yani inamwaibisha.
Inamwaibisha.
So nikaona kwanza acha niache nijoin na Wakenya. Wakongo wakiona kitu imegrow hata nao watajileta tu.
Umeokoka?
Nimeokoka sister.
Unapenda Mungu?
Napenda Mungu kabisa.
Afadhali hivyo.
Mungu amenitoa mbali.
Umepitia.
Nimepitia.
Afadhali kujua Mungu. We, hii maisha usipokuwa unajua Mungu.
Wewe umeokoka?
Sana sana sana. Mimi na mamangu tunaendanga church pamoja. Tunakuanga kwa maombi, tunaingia kwa maombi, tunasoma Bible, vitu kama hizo.
Ubarikiwe. Umenikaribisha vizuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Jovi. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Samantha. Mi kwanza nimefurahia vile mamangu amepata mtu ameokoka na amepata mtu wa kazi. We.
Usijali. Nimeokoka na kazi yenu nitaifanya vizuri, roho moja na maombi peke yake.
Yeah.
Usijali.
Usiogope madada zangu.
Siwezi ogopa. Madada siwezi ogopa.
Hata wakikugombanisha.
Watanizoea tu.
Eh.
Hey. Nini?
Fanya, mamangu anakuanga mzuri sana.
Na mama yenu.
We, huyu amekuja kufanya kazi ama amekuja kunywa juice hapa? Ni starehe gani ako nazo?
Jameni, amekuja tu ni Eh, amekuja tu saa hii.
Ah, ni nini unaniambia wewe? Ni wewe umekuja kufanya kazi ama umekuja kunywa juice hapa? Hizi ni vitu za kukunywa.
Ah!
Kwenda zako.
Mungu wangu.
Kwenda. Ni amekuja kufanya kazi ama amekuja kunywa juice? Hebu naye toka. Fanya kazi, pita ufanye kazi.
Kwa nini unamfanyia hivyo na ni mfanyikazi?
Kwendeni huko na ufanyia hivyo
Na ni
Mawimbi
nini? Wewe ni mfanya kazi ama
binadamu kama
najua
amekuja kula hapa vyakula?
vitakutesa, ni changamoto za dunia, usiogope,
Nani? Huyu mpumbavu amekuja kunywa juice na hajafanya. Eunice! Njoo jione. Hajafanya kazi huyu mpumbavu.
ni kulia na kucheka, usijali.
Ngoja nimuone. Eunice!
Aisha we vipi?
Mjinga amekunywa juice kule jikoni hajafanya kazi. Wewe ng'ang'ana hapa.
Anafanya nini? Yuko wapi huyo mshenzi?
Amekunywa juice na hajafanya hii kazi. Nguo ndio hizo.
Kwani ameenda kukunywa juisi za wageni na kwani ameketi wapi?
Ndio hiyo nakwambia.
Hebu kwanza nimlete viatu zangu na manguo zangu hapo sasa. Yuko wapi huyo mpumbavu?
Ngoja nikuonyeshe. Acha hizo manguo.
Acha nikafue hizo manguo.
Kai, zile suruali hebu.
Oh, good morning. Good morning, good evening everybody. Aho muherereye mwese reka tubahe ikaze muri kiganiro kandi tubifurize kugubwa neza. Je nitwa Bonfils Gapangwa Muhumure kuva kuri BMC Radio and TV, ndi kumwe na
Bya Mungu Etienne kutoka kwa Mendmind TV.
Yes, interview y'uyu munsi turaza kuba tumixinga tuvanga indimi, Igiswahili n'ikirimi cyacu cy'Ikinyamurenge n'ururimi rwacu rw'Ikinyamurenge, kubera ko muri kiganiro turaba turi kumwe n'abatumirwa batandukanye, abanyagihugu, Abanyakenya bavuga Igiswahili ndetse n'Umunyamurenge. Iki ni ikiganiro cenda gusa n'ikiganiro dukunze kwita Umunyamurenge ku murimo, aho dusanga Abanyamurenge batekereje ibintu batangira kwikorera, bibateza imbere, bibabera ubuzima. Uyu musore mubona rero ni umugabo muri frame za kamera, afite business ikomeye, projet yo gukina filme, aho yatangiye gukinana n'abanyagihugu bo muri iki gihugu barimo abamama bakuru, murabona nk'uyu mubyeyi, nanone murabona n'uyu mukobwa. Reka tubanze tubahe umwanya babibwire, ariko reka tuvange Igiswahili. Wageni wetu ambao tuko nao sasa, mnaona kuna mtu kutoka DRC, pia kuna mama ni Mkenya anavaa Kimasai, na kuna dada yetu hapo pia ni Mkenya. Kwa hiyo mtatuia radhi tutumie Kiswahili, tutaenda tukimix. Wacha wajitambulishe wenyewe alafu tuanze interview yetu. Tukianza na Jovit.
Okay, nitwa Mangara Jovite. Ntuye hano Umoja, ndubatse. Ndi umukinnyi wa filime, nacyo kituzanye hano.
Mama, unaweza kujitambulisha pia.
Kwa majina naitwa Emma, Emma Mgalo. Kwa majina naitwa Emma, Emma Mgalo, mkazi wa hapa Umoja, kwetu ni Coast.
We ni Masai, tunaona ukivaa kama Masai.
Ah, mi si Masai, mi ni Mcoast.
Oh.
Napenda tu hii mavazi.
Okay. Kwa nini unaipenda?
Naipenda tu.
Oh. Yes.
Nafurahia tu, naona nikivaa inaniweka ninakaa vizuri, yaani najisikia mimi mwenyewe niko vizuri.
Kabisa.
Ndio maana naipenda.
Hata mtu hakutaki mtu akwambia unapendeza.
Eh?
We mwenyewe unajua unapendeza.
Naamini hata asiponiambia napendeza, najua napendeza. Asiponiambia najua ni wivu anayo. Lakini ule mwenye hana wivu ananiambia, wapendeza. Lakini ukiona mtu uko smart na hajakwambia, jua huyo ni wivu ako nayo.
Kabisa.
Kabisa. Sasa mi najua niko smart nikiwa hivyo. Hata asiponiambia najua ni wivu ako nayo, lakini mi nimependeza.
Kweli. Yes.
Ya, kwa majina ni Josephine Aisha. Shamba ni Kenya, but mie ni MTZ na mshukuru Mola.
Wow, kwa hiyo tunaongea Kiswahili sanifu.
Lazima uongeleshwe Kiswahili sanifu.
Haya, turudi kwa Jovit na kiwezekana tuendelee tu na Kiswahili ndio hata wengine waweze kusikia.
Jovit, nyinyi wote mnasema ni actors, waigizaji ama ni hivyo nafikiri. Mumeanzaje, mumemeet aje na hao wa Kenya? Wewe unatoka DRC, mwingine ametoka TZ na mama wa Kenya. Hii group yenu mumemeet aje na mkaanza kuact pamoja?
Kwa Kiswahili.
Eh.
Yeah.
So hii kitu ni kitu nilipenda kitambo sana. Miaka iliyopita kama 10 ama ngapi nilikuwa napenda movie.
Mm.
Lakini sikuwa na watu naweza act nao ama mimi mwenyewe nianze kitu yangu. Nilikuwa naenda kwa movie za watu, zinatoka, hazitoki, lakini zilikuwa za movie za watu. Lakini sasa nikaamua kuanza kipindi yangu kama Jovi Official Dati. Hiyo ndo channel yangu.
Jovit.
Official Dati. Jovi Official Dati.
Mm.
Sasa nikafikiria mimi peke yangu kwa sababu nilikuwa na maono, naandika movie, nafanya nini, lakini watu nilikuwa nataka sikuwa nawapata.
Mm.
Kitambo sana, miaka iliyopita, before wenye mnajua wenye wanaitwa Wasarusi, hata wewe mwenyewe Bonfils unajua, tulipanga story ya movie, hata kuna wajamaa wa kitambo wenye walienda Ulaya.
Mm. Mm.
Tulianza nao lakini hatukuweza. So nikafikiria sasa kuanza kipindi yangu. Hii kipindi nilianza nilikuwa mimi nafanya kazi yangu ya kunyoa.
Mm.
Nilifikiria tu kitu naweza anza mahali nilikuwa. Nikaanza movie ya kwanza nilitoa inaitwa Spa Chronicle about kinyozi, massage. Hiyo ndio movie nilianza nayo. Next nikaweka movie nyingine inaitwa Wivu ni Uchawi. Hii ya tatu yenye iko ni Mapindo. Sasa kenye nilianza ni kuongelesha watu peke yake, unasema mimi naweza act movie. Nilianza na huyu dada na wafanyakazi wenye tulikuwa tunafanya job nao.
Mm.
Kuwaongelesha, wanasikia, wanaelewa, wanaona nao wanaweza act. Nikapata nao wanapenda, kumbe wamekosa ule mtu wa kuwaamusha tu waanze hii kitu.
Mm.
Ndo hivyo ndo nilianza ya hii project.
Wow.
So Jovit, umefikiriaje kuanza movie? We ni Mkongo ukafikiria kucheza kwa lugha ya Kiswahili?
Okay, unajua hii dunia kuna ile lugha. Unajua nikiongea nikiact Kikongo sana, wenye wanasikianga ni Wakongo tu peke yake.
Mm.
Lakini ukiangalia Kenya wanasikia Kiswahili, Tanzania wanasikia Kiswahili, Uganda, Rwanda, hata Kongo, Burundi, wote wanasikia Kiswahili.
Mm.
Sasa tena movie zangu nilikuwa naona nikiact na Wakenya, si kusema ati sitaki wa Kongo, lakini kuna venye movie zangu na karakta labda ya Wakongo na sisi, kuna venye mimi nilikuwa nataka ule mtu hata kiact cha ukweli unaona ni acting.
Mm. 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 Mm.
So bila haya, bila kuogopa. So nikaona Wakongo sometime kuna venye wanaogopa kuact movie, mama ama akipewa sende fulani ifanya hii, anaona yani inamwaibisha.
Inamwaibisha.
So nikaona kwanza acha niache nijoin na Wakenya. Wakongo wakiona kitu imegrow hata nao watajileta tu. Hivyo ndo nilianza hii kitu.
Wacha tuulize mama hapo. Mama, kwa miaka yako, kwa ukweli ukiona miaka yako, wewe ni mama mzima, tuseme hivyo. Kwa nini umekubali kuingia kwa hii mambo ya kuigiza kwa miaka yako, na kuigiza kuna umuhimu gani?
Mi ni kuigiza ni kitu nimekuwa nikiipenda. Nimekuwa tu nikiipenda usichana wangu wote, nikiwa mdogo, nikilikuwa tu napenda. Ni kitu tu nilikuwa naitamani ikiwa ndani yangu tu. Sasa nilipopata hii nafasi na ni kitu ilikuwaga naipenda na ni kitu ilikuwa ndani ya moyo wangu. Nikasema hebu niitumie hii nafasi nimepata. Na kweli kuingia, kafanya ya kwanza,
Wow.
Mm.
nikaona naweza. Ndio hii tumetoa ingine ya pili. Naona tunasonga vizuri. Kwa hivyo ni kazi naipenda na iko ndani ya roho yangu. Si ati kwa ajili ya nini wala nini. Ni kitu tu ninasukumika ndani ya roho tu.
Wow.
So wakati Jovit ameukaribia na kukupea hiyo ideas, umeipokelea kiaje?
Mi nilifurahia sana.
Mm.
Nilifurahia sana.
Mm.
Hata yeye ndiye alikuwa ananiuliza, kweli utaweza?
Eh.
Nikamwambia usikuwe na tatizo.
Eh.
Usiwe na tatizo. Hiyo ni kazi. Mi nitaifanya hiyo, nipe nitafanya. Na kweli akakuja akagundua haya, kumbe mama kaweza.
Mwanzo alikuwa anatia shaka kama naweza siwezi, lakini alikuja akakubali naweza.
Unaweza sana.
So, ulikuwa unajua kama uko na hiyo kipaji ya kucheza movie?
Nilikuwa najua, yani nilikuwa najiamini. Nilikuwa najiamini tu naweza na naweza.
Lakini mbeleni ulikuwa bado hujawahi cheza movie.
Sijawahi cheza but nilikuwa najiamini. Hata yeye ile mpango alikuwa amepanga ile movie yao, wakati nilipowaambia waniingize, nikawaambia basi nyinyi ni vijana na kuna wasichana, tunaweza act pande moja muone kama hiyo movie yenu mnaweza ingiza mama hapo iwe nini nini. Kweli kulingana na vile alikuwa amepanga hiyo movie yake na ameiandika, akaona anaweza faa aniingize mahali kama mama. Na akasema
Kwa kweli mimi nimejaribu kutizama hiyo filamu ambayo mmetoa, mna act vizuri sana.
Asante.
Hususan kwa miaka yako ukiona mama ambaye ana act hivyo, unachukulia hiyo kitu ni ya maana na ujumbe ambao unatolewa ndani watu wanaona ni wa maana sana. Kwa hiyo kabla tumalize na wewe, ni nini unaweza kuambia watazamaji ambao wanaangalia hii interview, ambao wataendelea kuangalia wakiwa ni wadogo ama watu wakubwa?
Asa. Mi nawaomba tu watazamaji, nawapenda na nawashukuru sana, wote tunawapenda, na wazidi na kututazama na kutuombea. Yetu ni maombi tu na tutaenda mbali. Ile tunaomba tu usaidizi wenu. Vifaa ndio hatuna na tuko chini, hata kitambo tuakti. Kama tungekuwa na pesa hata tungeshafikisha kama movie 10 hivi. Lakini sasa tunajikokota polepole kulingana na kipato hatuna. Sasa kile tunaweza omba usaidizi tu tuweze kufika mbali. Kama saa hii tungekuwa na ile usaidizi wa kurekodi zingine nini nini, mastudio nini nini. Sasa tungerudi tu tena tutoe ingine, tukae kidogo wiki mbili tutoe ingine. Hiyo tu ndio msaada wangu naweza omba.
Na wabonyeze kwa subscribe.
Na wabonyeze kwa subscribe, watu subscribe zaidi na wa zaidi na zaidi na zaidi, na warudie na warudie.
Wabonyeze wapi?
Wabonyeze kwa subscribe. Subscribe, watu subscribe zaidi zaidi na zaidi.
Watu wa subscribe kabisa.
Kabisa.
Kabisa na kabisa, na warudie na warudie na warudie, wawapee watoto na watoto wao wote, wadada, ndugu.
Na hiyo ndio support kubwa yenyewe. Unajua watu wakisubscribe wataendelea kuwatizama wakiwa wengi.
Na hapo ndio tunaangaliwa sana, na hapo ndio tunaangalia sana, ndio tunasema wale ambao wanatutazama wakibonyeza, hapo ndio wanatutuma mahali tunastahili.
Na ni nini unaweza kuambia Wakongo? Kuna Wakongo wengine unajua apart from Jovit?
Najua Wakongo wengi sana.
Oh.
Niko na Wakongo wengi marafiki zangu. Naomba wazidi na kututazama, na tunawapenda na tunawakaribisha hata hao. Wasione kama tumewatenga.
Unawakaribia. Kweli?
Nawapenda sana, ni marafiki zangu, ni watu, ndugu zangu, watoto wangu, dada zangu, wengine mama zangu, nawapenda sana.
Yes. Hiyo ni mzuri sana.
Na wazidi na kututazama. Tunawapenda hata tunawakaribisha hata hao waje tu. Hii safari ni mrefu na hatuwezi weza peke yetu.
Ni kweli.
Wakuje tujiunge, tuendelee pamoja na hii safari.
Reka mkubwa tuanze na.
Karibuni sana.
Wacha turudi na dada hapo sasa. Hebu tukumbushe jina yako.
Josephine Aisha.
Josephine.
Naam.
Josephine, ni mara yako ya kwanza pia kuact movie ama umewahi kuact? Unajua Tanzania ndio naweza sema ndio center ya waigizaji. East Africa, Nigeria na Tanzania wako mbele sana kwa hii mambo. Wewe sasa una act hapa Nairobi, inawezekana kuna mahali umewahi act ama ilikuwa mara yako ya kwanza?
Kule kwetu nimeact mara mingi. Alafu vile imeingia Kenya, kuna vile nilikuwa na act na boy mwingine lakini hakuwa anatoa movie zake. So kuact ni kitu yenye iko kwa damu yetu mingi sana. Juu hata shangazi, ukienda shangazi anaimba tarab. So sioni kama ni kitu ngumu kwetu, ni damu yetu. Yeah.
Kuna watu hawajaelewa ni nini umuhimu wa movie ama wa kuwa actor. Ni nini unaweza kuambia?
Kuact ni kitu yenye unazaliwa nayo kutoka chini. Juu unapofanya vituko, unapoachilia vituko, unapata ya kwamba hiyo kitu iko ndani mwako. Hata nikiwa kule shuleni, nilikuwa nafanya kituko, walimu wanabaki wakicheka, wakisema kwamba we una act vitu zenye hazieleweki, vitu kama hizo, lakini bado wamebaki na kicheko kule. So ni kitu mzuri, ni kitu ya kufurahisha, so naifurahia sana. Yeah.
Hii inaweza kuwa kazi ya kubadilisha maisha ya mtu.
Yeah, inaweza kazi kuwa ya kubadilisha maisha yako kama Utainuka nayo vile unapoendelea unainuka nayo, inainua maisha yako.
Alafu wewe ni msichana tena mrembo sana, na hapa Wakongo wengi watakuangalia. Wewe umeolewa ama bado uko kwa market? Uko vacant?
Okay, niko vacant.
Na Mkongo akikuja?
Na Mkongo akikuja?
Okay, hapo sasa ni Mola ndiye akuwe mbele. Yeah, siwezi jisema mwenyewe, mbali ni kuweka Mola mbele, ndio Mola huunganisha vitu zote, mbali sio mwanadamu.
Kabisa. Okay, nikikurudisha nyuma kidogo, umesema TZ ulikuwa ukiact.
Yeah.
Unaweza niambia kama timu moja ama mbili umeact ndani?
Pale kama mkiangalia Odama hapo, but vile nini hapo kidogo, mi nikaondoka nikaambiwa ya kwamba nikakuwa nasafiri, nikaambiwa kwamba yule ameshaondoka duniani na kumbe nasafiri pale Odama.
Yes. Okay.
Yeah.
Yes, labda tukimaliza na wewe pia, ni nini unaweza kuambia watazamaji? Unajua mtu anainuka kupitia fans wake. Ukiwa na mafans wakiona vile una act, nataka waambie wanaweza kuonaje movie yenu na waambie ni nini unataka kama usaidizi.
Mi naweza sema ya kwamba wanapotutazama, wakibonyesha hiyo nini subscribe, alafu baadaye usaidizi wao tunahitaji, tunahitaji tuinuke, tunahitaji tukue pale kiwango. Unaona kwamba watu wanapelekwa pale Citizen, KNTV. Hiyo nafasi tukiipata tunaweza tumia vizuri, tunaweza furahia. Ya ndio furaha yetu katika rohoni mwetu.
Alafu we ukiact una act ukiwa mkali sana. Kwa maisha ya kawaida uko hivyo ama hiyo ilikuwa movie?
Okay, napenda hiyo part ya kuact kama niko rough, kama nasoma juu nikiact kama niko mpole naona ya kwamba siko comfortable.
Yes.
So nikiona ya kwamba nikishout ndio niko salama. Nikiona kwamba nikisukumana niko salama, lakini nikisema ya kwamba ni act kama niko mpole naona ya kwamba siko salama. Hata hiyo movie naona ya kwamba haitaenda vizuri. Nataka ni shout ndio nione ya kwamba hiyo movie itakuwa tamu. Yeah.
Lakini sasa amekasirika saa hii.
Eh, unaona ameanza kuact.
Saa hii alikuwa amekasirika. Ona, sikiza. Huyu mtu before tuanze interview alikuwa amekasirika tu saa hii, saa hii, saa hii. Inamaanisha hivyo na anakasirika.
Wachana na maneno.
Ah, hivyo anakasirika hivi.
Lakini mi naona ako sawa, ni actor mzuri.
Ni actor.
Kabisa.
Amekasirika sasa ana smile ni 1 minute.
Lakini saa hizi unaona ameingia hapo ana smile.
Lakini saa hii alikuwa amekasirika tayari. Interview tu peke yake inamaanisha unakasirikanga hivyo, si ndivyo? Ama kidogo tu hivyo usha jam.
Unajua kwa movie unataka watu wakukasirika, wakulia, wakucheke, kila aina ya watu.
Na kuna wale wapole.
Na wale wapo.
Lakini sasa ana act akikasirika.
Na ndio tunawaambianga yeye lazima sasa kama huyu ni wa kukasirika.
Okay, najibu swali. Okay, ni continue.
Vita.
Kabisa.
Nikikasirika na hawajajua kama nimekasirika, but nikikasirika vizuri natakanga hata nichukue kitu nikulenge nayo nitoe damu ndio nijue ya kwamba basi nimeweza. Lakini si kwa nimekasirika, nikuwa nimehuzunika. Kukasirika kwangu hata ile kiti itavunjika. 'Cause yeah.
Oh.
Lakini we hata kuongea kwako unaona una act kabisa kwa act.
Nashukuru.
Yes, nataka tumalizie na Jovit, na Jovit nitakuomba turudi kwa Kikongo ili uweze kutoa ujumbe wako kwa mafans, na kwa kweli naona bado ni kama mnaanza na hii kitu inafurahisha.
Yeah.
Unaona hapa tuna East Africa kwa ujumla, Tanzania, DRC, Kenya na wengine watakuja, na unajua Kiswahili ni lugha ya Waafrika wote. Kwa hiyo ni mzuri, na hiyo kuungana, mnaunganisha nchi, ni mahusiano mazuri sana. Kwa hiyo Jovit, niki wabwira bene wanyu bagukurikiye, kuko navuga ko wazanye ikintu c'umwihariko cyane. Urebye abakinyi benshi dufite n'ababa muri comedy, ariko iyi ni really movie ureba ukaba warira, ukaba watekereza amasomo ukumva. So ni ikintu cyiza kandi noneho ukizanye ku rwego umunyamurenge mu gihe gifashe azaza akurikiranwa na East Africa yose. Niki rero wabwira abagukurikiye muri iki kiganiro nk'uwagize igitekerezo nka nyiri projet?
Okay, icyo navuga ni kimwe. Ndashaka ubufasha bwanyu. Nimba njyewe nshobora gukora filime muri ubu buryo bitandukanye n'uko Abanyamurenge bari basanzwe bakora filime. Abanyamurenge bari basanzwe bakora filime zitameze nka filime zimeze nka comedy. Ariko urebye iyi filime ni filime bro. Ntabwo ari ukuvuga wenda ngo ntabwo ari filime, wowe ifeka, ariko ni filime. Mwa bantu mwe, musapotinge.
Munkunde, mukunde ibikorwa byanjye, mukore subscribe, mushigikire, mutange amafaranga, dukore filime za Kinyamurenge nziza zo mu rwego rugezweho. Tureke bya bintu by'amakomedi bisa nk'aho atari filime, ugakora filime ariko kugira ngo izagere ahantu ntaho igera. Ariko nimba naratekereje kino kintu, kubera ko mudashobora kunsapotinga? Sinaze Abanyamurenge, Abanyamurenge nibaze, ni nabo nkeneye cyane. Dukorane filime nziza, dukore filime, nta filime tuzakora ziteye isoni, ni filime zifite inyigisho. Iyi ni kuko bivuze nyine, urebe uti ni filime wareba ugakuramo n'iki, ugakuramo n'amasomo, cyangwa ukaba wanarira bitewe n'irimo. Nasohoye filime yitwa ni Mapito, mugende muyirebe kuri Jovi Official. Nge ni ibice bibiri, igice cya mbere n'igice cya kabiri, igice cya gatatu kirakenewe.
Mapito.
Mapito.
Kwa nini umeita Mapito?
Impamvu twayise Mapito, urabona hano muri buno buzima, my friend, ibintu byose ni mapito, ni ibintu bita yes. Urabona uri hano muri mu bibazo, ejo tuzakina filime babasohoye mu nzu, ejo tuzakina filime habaye ibindi. Ni ibintu nyine bigomba kugira kurangira bigacya, ibibazo bikaza, ariko n'ubundi ugakomera ukaba strong bitewe n'ahantu tunari. Umuntu utarakora subscribe w'Umunyamurenge utarakora subscribe kuri filime yanjye, ni ukuri afite icyaha. Nibakore, bakore subscribe. Serious, by the way, I'm serious.
Wewe wakoze subscribe ku machannel y'Abanyamulenge yose?
Nta channel y'Umunyamurenge n'umwe n'uyu ba Rusaku bangaba bari hano, uyu Rusaku twicaranye hano ari hano, by the way, nuko kamera itari kumureba. Nta muntu n'umwe, mwebwe ba BMC, Mendmind, nta muntu n'umwe kuri channel ye ntarakorera subscribe. So bisobanura iki?
Yeah. Bagomba gusapotinga man.
Mukunde ibyanyu, musapotinge, munkore subscribe, murebe ibyanjye, mubikunde.
Bagusapoti.
Ejo kubera ko ibintu byanjye bitazamuka bitangira kujya ku ma Citizen cyangwa ku mateleviziyo runaka, ni narwo rwego nifuzamo. Ntabwo nshaka gukora filime ngo nkomeze tuha ahandi. Ndashaka kuzamuka ejo ndeke ubundi buzima nakoraga, ninjire muri industry neza.
Kinyozi ugiye kubivamo man.
Vuba vuba ndareka kinyozi, mwe musapotinge murebe ko ntayivamo. So urabona ni nk'iyo ako nashimira n'abantu. Hari abantu, hari umusore wo muri Amerika bita Salama, Salama Heritier Magegi, umusore by the way yankoreye umuti, ni we wishyuye filime yishize. Yanyohereje idolari 100 kugira ngo nkore shooting iyi filime, nubwo tugenda twongera ahandi, ariko ni we wahagaze kigabo kuri iyi filime yasohotse yitwa Mapito. Urumva ko dukeneye iya gatatu, hagire wundi muntu uza akayishura, akubitiremo, haje igice cya gatatu n'icya kane.
Agukubitire. Okay, Jovit, tukienda kumaliza, naomba uweke namba yako ama ya timu.
Ya
Unajua kuna Wakenya wanatazama hata hii interview na nyinyi mtashare, tutawapea link. Ni lazima kila watu wasikie na kusupport. Kuna njia tofauti, kuna hao wenye watasubscribe. Kusubscribe ni bure ukiwa tu na internet, hakuna kitu ingine. Alafu support ingine labda ya uwezo, kununua equipment ama kuwasaidia kifedha. Unajua kila kitu kinalipwa kwa movie, location, kukula, transport, mavazi, nini, kila kitu hapo ni pesa. Kwa hiyo mnataka support kubwa, na omba mtoe namba yenu ya group ili watu waweze kuwasaidia.
Lakini before ya kutoa hiyo namba, tukimalizia, kuna swali ingine moja nilikuwa nataka niulize kwa Kiswahili kwa juu ya integration. Ni kushukuru hiyo kitu si umeanza na ukafikiria integration Congolese pia na East African Community dawe wamesema, lakini nataka niulize kidogo kama ni wewe ama mama atajibu hiyo swali.
Kenyan, Tanzania
Sana sana hiyo acting yenu ama movie yenu, sana sana ujumbe, hiyo ujumbe muhimu iko ndani ni gani?
unajibu mama ama nijibu?
Jibu.
ni mapito.
So if movie inaitwa Mapito,
Jibu na Kiswahili.
Ya, hiyo ni jina, lakini hiyo main point.
main point ni ile jamaa, mi nimezarauliwa kwa familia yao.
Yes.
Huyu mama amezaa wasichana watatu, mi ni houseboy wao.
Okay.
Kuna mateso nimepata hapa kwa hiyo movie, lakini mimi ni react kama Mkristo mwenye ameokoka, najua Mungu.
Okay.
Lakini hata kama niliteswa, mi nilibaki na Mungu wangu, sikufanya dhambi yoyote kwa sababu venye wamenikanyanga haikunibadilisha.
Yeah, mapito haikukubadilisha. Okay.
That is hiyo ndio kitu tulikuwa tunataka kusema, na ni hivyo inaendelea. Hii movie, by the way, niwaambie, ndo si shoot movie nyingine about another subject. Hii subject ndo hiyo peke yake. Nataka kwanza wa Kongo, wa Kenya, unaona hata wa Kenya wasikie na act hii movie na watu wenu wa Kenya. Sina ukabila, sina nini. Inamaanisha aje?
Wakenya, wa Congo, East Africa, kwanza nataka wasikie hii Mapito iwaingie kwa akili yao. Wakianza kujua hii Mapito ni hiyo movie tu peke yake. Nataka kuitoa series, season, episode, episode, karibu mob sana, ndo kwanza watu wajue Mapito ni nini. So movie iko tayari, watu waende waoche hizo series mbili na zingine zilipita, tutaendelea vizuri.
Address
Address yangu, acha niwapee labda hii contact ya kazi ni 07
+254 7.
plus 2 +254 7937 819 39, +254 793 7819 39.
Rudia.
Hiyo ni namba ya kazi, mwenye anatafuta kwa join hii group ama hii kazi anaweza kuja.
Yes, tunaweza labda kukamilisha interview yetu. Kuna kile utaongezea, sister?
Nikienda sana hii movie hii ya Mapito, mzazi unapopanda mti, mti unaanza kuwapalilia kama ungali mchache, ili ikienda juu ikue straight, mbali isikue na misukosuko.
Niko
So mzazi pale chumbani usilee watoto ukiwaonyesha hela, wasikuwe na adabu. Mtoto mleavyo ndio akuavyo. Mtu unapotoka chini rekebisha kwanza. Kwa hivyo hiyo movie yetu inaonyesha ya kwamba mama alitulea mti ikiwa haina mwelekeo, kwa sababu tumezoea hela. So wazazi wakuwe makini na watoto wao. Mtu ukiona ikienda hivi, fundisha mtoto asifanye kitu kama hiyo. Yeah.
Mama, kuna kile nawe utazungumza ama? Unajua ushauri wako ni wa maana sana sana kwa wasichana. Nyinyi mmepitia changamoto nyingi hata mmefika hiyo miaka.
Mimi kama mzazi, ushauri wangu ni hiyo, hata uwe na hela kiasi gani, mulee mtoto vile anavyotakikana. Kwa sababu hii movie yetu tuliact ni ile, watoto wangu na mimi tuko na hela mingi sana. Na hizo hela ndio zinafanya madharau kwa kila mtu, zinafanya hakuna kuheshimu mtu, zinafanya watoto wanakuwa walevi, wanavuta sigara, wanaleta wanaume kwa nyumba yangu, ni kwa ajili ya kuwalea na pesa mingi. Lakini kama ningewalea tu na msingi mzuri, hakuna ati ile ya pesa kuharibu na pesa, wangekuwa vizuri. Kwa hivyo naomba wazazi ni kushika watoto walee vile inastahili. Pesa mpimie, mpe kiasi kidogo, asije akatawaliwa na pesa. Wacha yeye atawale pesa, lakini si pesa ikutawale. Usikubali pesa ikutawale, wacha wewe uitawale hiyo pesa. Asanteni sana, ninashukuru.
Asante sana kwa Jovit team, mama na dada hapo pia na brother Jovit. Asante kwa muda wenu, asante mpendo mtazamaji, mwebwe mwese mwadukurikiye aho muri, reka tubashimire twabanye muri kiganiro. Turabasaba gushigikira abavandimwe mukora subscribe kuko at least in one month beneze 1000 subscribers, beneze amasaha asabwa kugira ngo batangire guhembwa babeho. Ha? Jovit, unataka pesa ya YouTube uanze kugusa at least mtoto atafika.
By the way, ni munsapotinge bavandimwe, ni mwebwe nta bandi nankorera bino, mumenye ko hari undi munyamurenge wozamuka nawe
Pesa ikuje.
Yes.
akagera hejuru. Birashoboka, niki kidashoboka?
Kwanza tutafute hiyo 1000.
Mwese mwujuje ama smartphone, mwujuje ama wifi mu nzu, niki kidashoboka? Ni muri filime yanjye munkore subscribe, murebe ko bini nta kidashoboka.
Bakore share.
Bakoreshe ya murebe ibijyanye n'impost, ninohereza ikintu kuri groupe mugikomantingeho mukirebe, nibyo byishimo by'icyuya dukora. Kandi ibyo ari byo byose ntabwo ndi gukora ubugoryi, ndi gukora filime. Ni filime bro,
Ufite confidence cyane.
mfite confidence, mfite n'ibyo nkora, ibyo nkora nshaka kubaha, nzi ko bizatanga umusaruro.
Yes.
Cyane.
Murakoze.
Reka dusoze ikiganiro hano, mwakoze mwese, reka tubifurize ibihe byiza. Ja kuri YouTube wandike Jovit Official 30, urabona iyo filme, nukora subscribe n'ibindi bice bizagenda bizaho episode uzazibona. Nimugire ibihe byiza rero, turi kumwe nawe ubutaha.